Bwana, mimi naitwa Mr. Eric Edward Kuyanga maarufu kama Muha OG. Lakini pia mimi ni mshabiki damu kinda kinda mnyama Simba mzao baya ubwela. Kwanza moja ni mechi ya jana. Mechi ya jana naiona kama vile kwamba yani walienda wameroana. Diarra anakimbia kama vile anaogopa nyuki za Tabora. Anapishana na mpira, hata kupiga reverse inakuwa shida. Kwa hiyo sisi wana Simba tushaona kwamba ile mechi ya Yanga ya jana wasingeweza kutoboa hata kidogo. Kwa matokeo yao walionayo, sidhani kama watafika kokote kule. Kwa sababu mechi ijayo wanaenda kucheza na Mazembe. Sasa kicheza na Mazembe hawezi kutoboa. Ana pointi 6 ameshapoteza, akienda kucheza na Mazembe atakuwa na pointi 9 amepoteza. Kwa hiyo sasa sidhani kama anaweza kuambulia chochote kile pale. Hawezi kuambulia chochote kile. Yaani tayari alishakufa mapema. Alishakufa mapema. Na watabadilisha makocha mpaka wafike mpaka 10. Ndio hapo kidogo kitakuwa nafuu. Lakini otherwise Yanga ishakufa ile. Bana. Yaani bora niendelee kuwa na mpenzi wangu hata kama ni chizi.
Kuliko samuachane, ndio? Au shabikia Yanga. Bora mwachane. Shabikia Yanga au achane na mpenzi wako.
Bana. Bora tu mpenzi aende. Kwa nini penda Simba? Bora aondoke. Nitapata mwingine.
Nakusikia.
Ndio hivyo nachokwambia. Yaani kwa hivyo kwa sababu Simba naipenda sana toka nilikuwa mdogo.
Kabidhiwa kikosi cha Yanga
Cha Simba bana.
Au kikosi cha Yanga. Umepewa uwe kocha pale. Mchezaji gani ambao utaanza kwa kuwatoa? Yaani
Aha, yani ni watu kikosini kabisa. Bana, yani Dube anakaa kando kwanza. Atafuta timu nyingine kama ni Ndondo Cup fresh. Bareke pale anapeleka kucheza timu za mchangani kule. Umeona bwana? Yaani kifupi ni kwamba yani goalkeeper Diarra ibidi kwanza arudi academy akajifunze vizuri. Umeona bwana? Kwa kifupi ni kwamba yani kama nikipewa timu ya Yanga na bomoa kikosi chote.
Alafu unakipeleka wapi?
Kile kikosi? Bwana wewe. Timu ziko nyingi ambazo hazina wachezaji. Umeona bwana? Hata naweza kapeleka hata Gwambina. Umeona bwana?
Sasa pale Yanga shida ni nini? Ni wachezaji, shida ni kocha, shida ni uongozi.
Shida sio kwamba ni kocha. Wachezaji wameshazeeka kwanza, uelewe hilo. Umeelewa bwana? Wachezaji hawana maana, washazeeka.
Sasa wachezaji si ndio walikuwa wanafunga goli 7?
Ndio hivyo sasa, ndio hivyo kwanza sasa zingine sisi masindano si manini, kwa hiyo dawa zishachuja. Wabidi wajitafute. Umeona bwana? Yaani wajitafute kwanza. Bro, sisi Simba pale kwanza ni wazoefu wa ligi hizo za michuano kimataifa. Umeona bwana? Tunaingia tunajiamini, stamina za kutosha. Kwa hiyo yani kwa swala hilo bro, kuwa na amani, wewe mwenyewe utakuwa shahidi tu. Wewe tu niachie namba ya simu, mpira ukiisha mimi nitakupigia simu. Umeona bwana?
Baya bwela. Baya bwela.
Ubaya ubwela.
Baya bwela. Sasa je?
Wewe unaona unaongea nini?
Lazima tuambie ukweli, eh?
Wewe unaongea nini wewe?
Mwanangu uonekane eti. Bana, kutokea katika vijiwe vya hapa Kigoma leo tulikuwa tunazungumza na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wao leo majira saa 1 kamili jioni. Lakini kunako matokeo ya jana Dar es Salaam Young Africans ambapo waliweza kupoteza mchezo kwa goli 2. Huu ni mwendelezo wa matokeo ambayo sio mazuri sana kwa mashabiki wa Yanga. Hasa leo tunatamani labda tufanye hata dua kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kwa klabu nzima ya Yanga. Tunatamani tufanye hata dua bana ya dakika moja. Tuikabidhi hii timu mikononi mwa Bwana Yesu au kwa Mungu bana au Allah, ainusuru hii timu maana inakoelekea tunaona kabisa inaenda kupotea. Kwa hapa tunachukua sawa dakika moja kwa sababu hii ni aibu kwa taifa. Hii ni aibu kwa Dr. Samia Suluhu ambaye anaonyesha kila jitihada kusapoti mpira wa Tanzania. Kwa tunachukua dakika moja sisi wote bana, dakika moja jamani, tuiombee Dar es Salaam Young Africans. Kama kuna mtu anaweza kuomba jamani, tumpe mic hata iombee Yanga na mashabiki wanalia, wanalia. Hawezi hata kuongea chochote kama kuombea.
Inatosha jamani.
Jamani Yanga inatosha. Tumechoka jamani, Yanga inatosha. Jamani Yanga inatosha, inatosha. Jamani Samia anajitahidi kusapoti mpira wa Tanzania, lakini kwa matokeo haya jamani Yanga inatosha. Tufe, mnataka tufe, inatosha. Wanafanyaje?
Mtatuua na pressure.
Mnatuua. Watu wanakimbia nyumba zao. Sababu matokeo. Mungu tusaidie jamani, tunakufa. Na I say hatari.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.